Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Video leo itahusu maumivu ya kichwa na haswa kwenye sehemu ya mbele ya uso wako kwenye paji na vile vile nyuma ya macho yako. Nitaweza kueleza kwa nini hali hizo huwa zinatokea na vitu vipi ambavyo unaweza kuvifanya ikiwa hali hiyo itakutokea. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Maumivu kwenye paji lako la uso au nyuma ya macho na haswa kwenye kichwa inaweza kuashiria vitu tofauti tofauti, lakini vitu vya kawaida sana ambavyo huwa vinasababisha maumivu ya kichwa ni kitu ambacho tunaita sinusitis. Ikumbukwe kuwa mara nyingi watu wenye huwa wana experience maumivu ya upande wa kwenye paji au kwenye kichwa sehemu ya mbele huwa wanakuwa na mafua, wana sneeze, tunasema sneezing or something, kuna kitu along those lines, lakini mara nyingi huwa wako na mafua, na hii hutokana na kuwa katika sehemu ya mbele ya uso wako hapa mbele kuna vitu tunaita sinuses ambazo huwa ziko na functions zake, lakini mtu akiwa na mafua, tuseme mafua ya kawaida, huwa utapata kuwa zile sehemu huwa zinakuwa inflamed, na tukisema inflamed zinakuwa kama inflammation kwa Kiswahili tutasemaje inflammation? So, zinafura, let's say kwa ufupi zinafura, na matokeo yake ni kuwa utahisi zile sehemu kwenye paji lako panauma sana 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 sana, na pia nyuma ya macho utahisi ni kama yani macho yako yana struggle kuona, na huko nyuma pia yanauma. Ikiwa uko na hali hii ya maumivu kwenye paji lako, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Unaweza kunywa chai iliyo na tangawizi au unaweza chemsha tangawizi ukanywa, huwa inasaidia kwa baadhi ya watu. Vile vile kuna madawa ya kupunguza maumivu kama vile Panadol huwa yanasaidia. Kuna hizi sedatives, kuna dawa ya kawaida sana ambayo watu wengi huwa wanainunua madukani inaitwa Piriton huku Kenya. It is a sedative na huwa inasaidia sana. In fact ukimeza tofauti, okay, side effect ni kuwa utahisi kulala, lakini huwa itapunguzia maumivu ya kichwa katika paji lako. Vile vile kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo pia vinaweza kusababisha maumivu ya kichwa ya mbele huku kwenye paji lako, na vitu hivyo ni kama vile msongo wa mawazo kwa baadhi ya watu. Ukifanya kazi muda mrefu ama ukiwa umefanya kazi usiku kucha, inaweza kuwa watu wengine wanapatwa na vitu kama vile allergies kwa baadhi ya watu. Kwa hivyo kuna watu wakiwa katika sehemu let's say kuna upepo ama kuna mahindi na kadhalika, wanakuwa na allergies kabisa. Ikiwa wewe uko na allergies, utapata maumivu ya kichwa katika sehemu hizo. Shukran sana kwa kutazama video hii iliyoandaliwa na Dr. Saddam Kenya. Ikiwa uko na maswali zaidi au maswali tofauti kuhusiana na mada tofauti, tafadhali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kupatia majibu. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.